Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni tarehe 24 mwezi wa sita mwaka 2018. Nikukaribishe moja kwa moja mpenzi mtazamaji katika nafasi yetu hii hapa ambayo huwa nakusogezea magazeti ambayo yanajiri nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kumbuka leo ni siku ya Jumapili nzuri kabisa hii hapa ya tarehe 24, na mimi moja kwa moja bila kupoteza wakati nianze kukuletea sasa vichwa vya habari vya magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo hii hapa siku ya Jumapili njema kabisa mpenzi mtazamaji. Mimi nianze na gazeti hili hapa la Tanzanite. Kama unavyoliona hapo mpenzi mtazamaji, Tanzanite wanakuambia ukistaajabu ya Lissu utayaona ya Mbowe. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Wanakuambia Samia achangisha bilioni 1.45 ujenzi wa vyoo. Ukurasa wa 3 pia unaweza kuikuta hiyo hapa habari mpenzi mtazamaji. Wanakuambia Majaliwa aonya TEHAMA isitumike kukwamisha mipango ya serikali. Ukurasa wa 5 pia unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Anakuambia naibu meya jiji la Dar es Salaam katika kashfa nzito. Ukurasa wa 7 pia unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Ukiligeuza gazeti hili hapa la Tanzanite nyuma, wanakuambia Tunisia yakubali kipigo cha mbwa koko ya chapo 5-2 na Ubelgiji. Afu nakwambia tuichangie biashara ya United ibaki ligi kuu. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapo la Tanzanite katika kurasa zake za nyuma za michezo. Nikamate moja kwa moja gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji, wanakuambia hapa vigogo wapigana vikumbo majimboni uchaguzi 2020. Huyu wenyewe wanakuambia 2020 hapo. Alafu wanakuambia onyesho la mavazi la wabunge lilivyobamba. Pia anakuambia waziri mkuu Ethiopia anusulika jaribio la kuuawa kwa bomu. Mpenzi mtazamaji, afu anakuambia Dr. Bashiru hapa kualima barua spika pamoja na makamu wa rais Zanzibar. Pia nakwambia Messi ashikilia tiketi ya Nigeria kusonga mbele. Pia nakwambia hapo nakwambia uhalisia wa maisha na zama za maradhi yasiyoambukiza. Pia nakwambia nili wakataa wanaume wanne kuepusha watoto wangu na sio na sikosel. Pia nakwambia jinsi ajali zinavyo litafuna taifa. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Kwa nyuma hapo anakuambia Messi ashikilia tiketi ya Nigeria. Alafu anakuambia Simba Yanga za pangua kikosi Azam FC. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kamata gazeti jingine ile hapa la Mtanzania. Mtanzania anakuambia mlisi wa Mugabe, waziri mkuu Ethiopia anusurika kuuawa. Mpenzi mtazamaji anakuambia mabomu yalipuka katika mikutano yao, makamu rais wa Zimbabwe, maofisa ulinzi wajeruhiwa. Ukurasa wa 4 pia unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Alafu anakuambia matukio 11 ya tikisa nusu mwaka 2018. Pia nakwambia sifa 19 ajira polisi. Anakwambia msemaji wake asema 1500 wa JKT walioagiza JPM hawakutosha. Anakwambia orodha ya walimu 1537 waliopangiwa vituo vya kazi navyo yatangazwa. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Mtanzania katika kurasa zake za nyuma anakuambia Nigeria kuamua hatima ya Messi. Anakuambia Juma Kaseja atua KMC. Ukurasa wa 23 unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Ni kamati gazeti jingine ile hapa la Nipashe wanakuambia akatwa mkono akihisiwa mwizi. Alafu nakwambia utapeli fedha mitandaoni, mitandao ya simu wazidi kushika kasi, polisi ya onya. Mpenzi mtazamaji, alafu anakuambia hapa mashine ya tofali ya acha simanzi Dar es Salaam, kaka amua dada ugomvi wa shamba. Ukurasa wa 9 pia unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Katika gazeti hili hapa la Nipashe ukurasa wa nyuma wanakuambia Simba ya ipa Yanga ujanja, wanakuambia Ubelgiji yaisafishia njia England leo ni ushindi tu, Senegal pamoja na Japani farasi wanaofanana. Mpenzi mtazamaji, nikamate sasa sauti ya watu ili hapa Tanzania Daima wanakuambia ni tishio jipya. Wanakuambia haki elimu ya wapigania wanafunzi 21,808. Wanakuambia balozi Syria au Mbaradhi. Alafu wanakuambia Simba yaanza kusaka Makali ya Kagame Cup. Alafu nakwambia uteuzi wa Rua ichi gumzo. Pia nakwambia hapa Mbowe msiogope. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapa habari. Wanakwambia mitandao isitumike kuikwamisha serikali. Ukurasa wa 7 unaweza kuikuta hii hapa habari. Wanakwambia rais pamoja na waziri mkuu walipuliwa kwa bomu. Habari unaweza kuikuta katika ukurasa wa 3 mpenzi mtazamaji. Alafu Tanzania Daima katika kurasa nyuma nakwambia Mexico yazidi kutakata Russia. Alafu hapo pia anakuambia Simba yaanza kusaka makali ya Kagame Cup. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima. Nikamate Dimba sasa, gazeti la michezo wanakuambia hapa Mavugo naye anasa rada za Yanga, wanakuambia watapata tabu sana. Bilionea Yanga awapoka Simba. Mkali wa mabao Rwanda Niyonzima apagawa asema wamelamba dume. Alafu hapa anakuambia Kaseja kisa Senegal malkia wa Japani atinga Urusi. Alafu anakuambia Simba ya shusha striker Nigeria. Anakuambia kumbe chozi la Neymar chanzo chake ni hiki. Mpenzi mtazamaji, Dimba katika kurasa za nyuma wanakuambia ni Lukanyavu anakuambia Nigeria wanajiamini balaa. Maradona atishia kuvamia kambi ya Argentina. Mpenzi mtazamaji, nikamate gazeti jingine la Mwana Spoti. Mwana Spoti hapa nakwambia nipe tano. Lukaku aongoza mauaji Ujerumani gari limewaka. Afu nakwambia Mkenya amzidi Rostand apewa miezi 6 tu Jangwani. Striker Mkongo naye akwama. Pia nakwambia Mo tulieni, naleta mashine 3 mpya. Mpenzi mtazamaji, mambo ya Mo hayo. Afu Mwana Spoti kwa nyuma hapo nakwambia nipe tano. Lukaku aongoza mauaji Ujerumani, gari limewaka. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti hili hapo la Mwana Spoti ambalo linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya Jumapili hapa tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia sisi hapa. Kuna neno zuri ambalo limeandikwa subscribe. Alafu kama kwako kunakuja kwa Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Mpenzi mtazamaji, cha kufanya tu ni kulibonyeza hilo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na utakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri hapa hapa. Nikutakie tu Jumapili njema pamoja na asubuhi njema.